Ni kweli mchezo wa mpira ili ushinde lazima utengeneze nafasi na uzitumie. Nachoshukuru kwamba umekiri kwamba tunatengeneza nafasi lakini hazitumiki kama zinavyokusudiwa. Hilo ni jambo jingine. Nikuhakikishie tu kwamba hilo ni jambo ambalo hata mimi na technical bench yangu tunalifanyia kazi kwa karibu, na ndio maana kila mechi tunatengeneza nafasi zaidi ya 3, 4, lakini kubwa itakuja pale pale hazitumiki ipasavyo. Hilo ni swala jingine, na siku zote huwa nazungumza kwamba kwenye mpira kuna mapungufu na kuna mazuri. Sasa ni eneo ambalo tunalifanyia kazi kwa karibu ili kuhakikisha kwamba zile nafasi tunazozitengeneza basi tunazitumia vizuri. Lakini lingine nikwambie tu ni kwamba ligi hii ni ngumu. Na moja ya fair play ni kumheshimu mpinzani wako. Sasa tukija na matokeo ambayo yako mifukoni mwetu, ni kwamba humtendei haki yule unayecheza naye, kwamba ukiamini kwamba atakwenda naye nitamfunga. Hapana, fair play haiko hivyo. Fair play lazima muheshimu mpinzani wako. Na ndio maana ametoka kwake, amejiandaa, anakuja kushindana na wewe. Lazima uheshimu hicho kitu. Kwa hiyo inapofika matokeo hayawi mazuri kama yale ambayo tunakusudia kufanya, basi lazima muelewe kabisa ni sehemu ya mpira. Na niwaambie kabisa hakuna watu ambao wanapenda matokeo mazuri ya kila siku kama mwalimu. Kwa hiyo hata mimi na technical bench langu, yanapotokea matokeo ambayo sio mazuri, sisi pia yanatugusa sana. Hasa ukiangalia kwamba yanagusa kwenye eneo letu sisi la ufundi, kwamba kama tunaweza kutengeneza nafasi lakini hazitumiki vizuri, lakini moja ya kazi zetu. Lakini mwisho wa yote hata kile kidogo tunachokipata, mimi ni muumini, naamini usiposhukuru kwa kidogo, hata ukipata kikubwa pia hutashukuru. Lakini nachukua, ni kweli ni changamoto kwetu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Kwa kweli ligi ni ngumu, tunapotengeneza nafasi basi ni vyema tukazitumia vizuri ili kwa siku za baadaye ziweze kuja kutusaidia. Kuhusu Okwa, najaribu kulisema kila siku, lakini nafikiri siku ya mwisho ili watu wathibitishe ile, labda nije naye mumuonyeshe ni mgonjwa, ana tatizo la nyonga, na hivi nilivyokuambia amekwenda kutibiwa, kwa sababu mwenyewe anasema tatizo lile kumbe alikuja nalo, analijua, alishatibiwa huko kwao. Kwa hiyo amejaribu na tumemruhusu, ameenda kupata matibabu zaidi. Lakini ukweli Okwa ni mchezaji mzuri, lakini hakuwa katika kiwango cha kucheza kwa sababu anaumwa, kama vile kama alivyo Banda. Kuna watu mpaka leo hapa wataniuliza Banda, lakini wanajua kabisa mechi ya Singida aliumia, lakini wanaulizwa. Lakini kwa sababu mimi ndio answerable, lazima nijibu, na siwezi kumchagulia mtu swali la kuniuliza. Lakini ukweli ni kwamba Okwa, kutokana na swali lako, Okwa ni majeruhi na anaendelea kutibiwa na inshallah atarudi kundini.